Unajua, na atakushauri ili akupotoshe. Dunia hii haina wema. Atakwambia wewe, mimi, yani mimi kabisa, yani Irene, na uzuri wako na shepu yako, mwanaume anakuzingua. Mimi naondoka kesho asubuhi, mama unageuza kisogo, anaingia ndani. Usije ukafanya kosa kumruhusu mtu yeyote akawa ni mshauri wako na msiri wako wa ndoa. Ndoa yako itunze mwenyewe. Mwingine anakwambia ondoka, anakwambia ulikuwa umenichelewesha. Unaposema cha nini, yeye anasema nitakipata lini. Usicheze na kitu kinaitwa ndoa. Siri ya ndoa iwe ya kwako na Mungu tu. Jambo la mwisho kwa kupita, la tatu kwa kupita pita, naomba nizungumze kitu kingine ambacho kimevunja ndoa za wengi. Ningeweza kuongea mengi, lakini kwenye jambo hili ni mama mkwe. Mama mkwe ni mama yako. Hapana kufika kule kishazeeka, ameanza kuota mvi, ameanza kukunja uso, unaanza hii mama mkwe sura yake mbaya, anaweza akaniulia mume, anaweza akaniulia watoto. Si ajabu huyu ni mchawi. Hata kama anaitwa mchawi, mheshimu, ili mradi hakumula mmeo na wewe hata kula wala hata kulia watoto. Na yeye usiseme ananuka. Kama ulikuwa unamfulia nguo mama yako, mfulie na yule. Furaha ya mwanamume ni kuona unampendea mama. Hata furahi kuona mama kule anakotokea kila wakati analia nini, banyeta murogo. Isiwi nini mke mama, mbona umekonda? Mka mwana yagamba ni ndoga. Hapana, mheshimu mama mkwe, ni mama yako, mfulie nguo, mpe zawadi, mtembelee. Jambo la nne, kuwa mtenda mema katika kila jambo. Mama mwanamke, ninasemaga siku zote, mwanamke ni moyo wa dunia. Mpende kila mtu. Mama huzalisha kila kitu kizuri. Mama, kama Mungu alivyoweka ndani yetu mayai ya kuzaa, zaa na matendo mema, kuna mambo wengine watajifunza kwako. Kuwa mtu ambaye unawatendea watu mema bila kujali haiba zao, vipato vyao, hali zao. Ni maskini, hakutuma light up kwa Mungu awe maskini. Mpende hivyo hivyo, mtendee mema hivyo hivyo. Wakati wewe unahisi unapoteza muda wako, naomba nikwambie, katika hii dunia, wamama wenzangu, kila tendo ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Kila tendo ni mbegu, ulitendalo utavuna. Kama unavyopanda hindi moja na kupukuchua mahindi yenye punje 100, unalolitenda usipovuna watoto wako watavuna. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya. Wahurumie masikini kwa sababu hakuna ajuae. Maisha haya ni foleni, kuna mbele geuka, nyuma geuka. Kuna uwezekano leo ukaona unacho, kesho hauna. Kwa sababu hiyo, jione wa kawaida. Umefanikiwa kiasi gani kuwa wa kawaida? Maskini anamhitaji tajiri, tajiri anamhitaji maskini. Tunahitajiana ili mradi tume. Jambo lingine ni uvumilivu kwenye maisha ya ndoa. Mama, huko unakokwenda utashangaa kesho kama mume wako sasa hivi najua anaweza, hello baby, umekula? Na sasa hivi si ajabu ameshatuma message, umependeza, nitumie picha ulivyopambwa. Si ajabu sasa hivi ameshauliza umekula kuku na nini. Sasa naomba nikwambie, ukiingia kwenye ndoa usiwe mpumbavu. Wanaume ni wawindaji. Ameshawinda, akipata akakuweka ndani, hayo mambo huyategemei tena. Mambo ya baby, umekula saa ngapi? Umekula. Unaweza ukashangaa amefika kazini hata asikwambie chochote. Usije ukavikunja ukasema hakupendi. Aliwinda, alipata, kaweka ndani, katulia. Kwa hiyo usianze mambo ya hanipendi, hanipendi. Anakupenda, ila wanaume kwenye saikolojia zao ndivyo walivyo. Usije hata siku moja ukaanza mambo ya hanipendi. Ndoa ukiinyima furaha, ndoa ukainyima amani, utakuwa mwanamke mpumbavu. Na neno la Mungu linaniambia ni mwanamke mpumbavu anayevunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Mengine yaliyobaki, mwanangu, naomba nikuombe, nenda ukawe msafi kwenye maisha yako ya kila siku. Hiyo sina haja ya kukwambia, lakini kuna wamama, naomba niseme haka kastori MC, samahani. Kwa kesi na dada moja ya ndoa, yule mama akaja anasema nina shida 1 2 3, mume wangu 1 2 3 anatoka nje ya ndoa. Nikamwambia je, nikiwaita pamoja? Akasema haina shida. Nikamuita mtumishi wa Mungu, nikamuita na yule mama na mume wake, tukakaa.
Mama akaeleza kweli kabisa, akaeleza kila kitu, na mwanaume akasema ni kweli. Akaniambia hivi, mama, akamuuliza na mume wangu, mtumishi, wewe ni mwanaume, uko tayari kuingia ndani? Na samahani wanaume mlioko hapa mtusamehe, hayawahusu ila fumbeni masikio. Akasema nani mwanaume ambaye niko tayari? Akasema mimi ni kweli aliyosema, hanisingizii, ninamchiti na natoka nje ya ndoa. Lakini kuna zile tabia zetu za kila mwisho wa mwezi. Wengine sio kwamba wanaishi self container, si sawa. Wengine choo ni hapa mpaka kule, labda migombano. Sasa hakuna namna, wengine wanajistiri kwenye makopo. Sasa asema mimi mke wangu, unaweza ukakuta amejistiri kwenye kopo, ukiingia ndani utadhania humo ndani kachinjia mbuzi. Ni asubuhi mpaka jioni, hiyo harufu humo chumbani ikoje? Akasema kila nikimwona nakumbuka yale makopo, kila nikimwona. Si hivyo tu, akijistiri badala ya kubadilisha akaficha, anatupa uvunguni. Akasema vingine anaweka chini ya mchego. Mimi naanzaje kutoka nje ya ndoa? Asema upendo uliisha, si kwamba simpendi, ila uchafu. Nimekupa haka, ongeza na ya kwako, maana wewe umekuwa.
Mazima.
Stiri vitu vyako, mume asijue hata uliingia saa ngapi na ukatoka saa ngapi. Iwe siri yako mama. Yale mambo wanaume wapendagi kuyaona, sema hawasemi. Umenielewa mwanangu? Wamama mlioko hapa, wengine si ajabu tuna ugomvi huo, tuyafichage, yanawatiaga kinyaa. Anapenda kuona umevaa bikini uko safi, sio kukuona zile alama nyekundu ziko kitandani. Kwa hiyo yule baba alituambia ukweli, natoka nje ya ndoa kwa sababu nimezidiwa. La mwisho, naomba nimalize kwa kusema hivi, watoto utakaowazaa wawe ni furaha yako na mume wako. Usije ukamfanya mtoto akawa sababu hata ya baba kuogopa kukushikia mtoto. Unakuta mtoto tangu asubuhi hajabadilishwa nepi, saa 6 bado ananuka nepi, makamasi yametoka huku mpaka kule. Mtoto anakuja baba baba baba, anakwepa hivi. Si kwamba ampendi mama, umemfanya mtoto asipendwe na baba, na wageni wengine wanawakimbia watoto wachafu. Mpende mwanao, ukimpenda atapendwa na wengi. Zaidi ya hayo, kuwa na maneno sukari. Baba karudi kachoka, mpe pole, mpapase, kidevu chake chako, kifua chake chako, kora yake yako, iangalie vizuri, mlembulie hivyo hivyo unavyomlembulia, kwa sababu utashindwa kulembua kwake, atawaona warembo wengine kule nje. Kuna wanawake wako kama majini. Lembua, mshike vizuri, mshike mkono, jali njaa yake, mwangalie, mwite maneno mazuri. Na sio muda wa kuingia chumbani, gauni hili lote umepigilia. Mama, ukiingia chumbani anataka uone uzuri wako. Mimi baada ya kusema hayo, naomba niseme asante. Muda wetu sio rafiki. Nashukuru sana, asanteni kwa kanisa.